Wanaosema swala la mkaa na kamata kamata ni tatizo kubwa katika eneo letu la Bwanga, naomba mikono yenu juu. Kwa lugha nyingine, hili ndio linalofanya sisi CCM tunachonganishwa na nyinyi na nyinyi mnatuchukia sisi, ndio? Haya, maelekezo ya chama, kama kuna mwananchi kuanzia leo kurudi nyuma alikamatwa na ana kibali na akanyang'anywa mkaa wake, chama kinaelekeza Comrade Shigela, nendeni ofisini kwake leo kabla sijatoka pale uwanja wa Geita, nipate majibu ya kwamba wananchi wote waliokamatwa wakanyang'anywa mkaa wamerudishiwa mkaa wao, na waliokamatwa wakanyang'anywa pikipiki wamerudishiwa, na utaratibu wa mafunzo uanze mara moja. Hilo limeisha. Mheshimiwa Kalemani hapa amesema swala la barabara, na GGM ilitoa fedha waliposhirikiana na diwani wakapata karibia milioni 200 na milioni 100 zimeshakuja, mkandarasi hayuko site. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lichukue leo kwenye mkutano wa hadhara pale tupate majibu kwenye taarifa yako, sababu mkuu wa mkoa ananiambia pesa kweli zipo, kuna mambo ya kiutaratibu ya namna ambavyo huwa wanaendesha shughuli ndugu zetu wa mgodi. Tumekubaliana hapa alifanyie kazi, na leo mchana tupatie jibu la kwamba mkandarasi anaanza lini kujenga barabara yetu.